Mwasisi na mkali wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini, Dully Sykes amenyosha maelezo kuhusiana na yeye kutaka kuingia kwenye ndoa kama alivyofanya mshikaji wake Q Chillah. Na pia kingine, Dully Sykes amenyosha maelezo kuhusiana na mchongo wa wasanii kuhamahama, kupitapita kwingi sana. Ikumbuke tu Dully Sykes ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wasanii wengi sana wamepitia kwenye mikono yake. Kingine ambacho amekizungumza Dully Sykes ni kuhusiana na sasa hivi hakuna wasanii wapya kwenye game ya Bongo Flava. Hakuna wasanii ambao wana vipaji kama kipindi ambacho Dully Sykes ametoka, wakina TID wametoka, wakina Professor J wametoka. Yeye ameeleza kwa nini hakuna vipaji vipya kwenye game ya Bongo Flava. Dully Sykes huyu hapa kwenye masikio yako saa hii.
Tuanzie kwamba hapa hivi sasa hivi vijana kwenye game ya Bongo Flava ni wachache, sio kama nyinyi ambavyo mvotoka. Na nyinyi hata hivyo mvotoka mlikuwa mpo kamili gado, mpo full package, na mtoto Dully Sykes anajua kuimba live band, anajua kuimba kurekodi, anajua kucheza na kila kitu. Sasa hivi hatuoni vipaji vipya kama nyinyi ambavyo mmetoka. Shida inakuwa ni nini hapo?
Mbona vipaji vipya vitatoka kila siku? Mbona wakina Marioo wametoka? Tumeona wakina nani sijui watu. Umeona wasanii wengi wametoka tu. Na wanazidi kutoka kila siku. Siku hizi ni wasanii wa studio wengi. Zamani vyombo tulikuwa tunaanzia kwenye live kwanza, ndo tunaingia kwenye kurekodi. Na pia kuna wengine kama kina Lady Jaydee walikuwa wanatokea kwenye kwaya wanaingia kwenye kurekodi. Kwa hiyo zamani kulikuwa kunapata watu wengi ambao walikuwa wanafanya mziki kupitia live, I mean kupitia live band. Alafu pia hata wana hip hop wa zamani wakina J Mo, wakina Mox, wakina Fandesele, wakina Professor J, wengi wa zamani walikuwa wanaweza kufanya wanafanya live band. Wakina Fid Q wanafanya live band. Kwa hiyo mpaka wana hip hop walikuwa wanafanya live band, kwa sababu kutokana na ile generation yetu tulipoingia kulikuwa kuna sisi ndo tumeenda kuvuruga muziki wa live. Kwa hiyo tulipoingia tumeukuta muziki wa live uko kwenye nafasi. Kwa hiyo muziki wa live upo kwenye nafasi, ndio maana na sisi tukaa kwenye huo uwezo wa kufanya live, kwa sababu muziki wa live ulikuwa tayari kwenye nafasi nzuri. Sasa generation ndio ipo hivyo, kwa sababu hata mashabiki wao wenyewe si wapenzi wa live, wapenzi wao ni wa muziki wa hivyo wanaopiga wao. Unafikiri wanakosea wapi? Wako sawa tu, kwa sababu si generation nyingine hii. Kama mashabiki wenyewe wangekuwa wanakataa playback, wangesema tutaki playback, tunataka mwanamuziki aimbe live kama zamani. Mashabiki wa zamani walikuwa hawataki hivyo, hawataki mambo ya nani, mambo ya playback, walikuwa wanataka live. Sasa msanii kashatoka tayari, unampa baraka gani? Tayari amebarikiwa. Lazima umpe msanii ambaye bado hajasikika, hajafika nafasi yoyote.
Na pia wasanii wengi wamekuwa wanapita kwako wanaondoka, wanapita kwako wanaondoka. Wewe unajisikiaje kuwa mtu mmoja ambao una introduce wasanii kisha wanaondoka, unajisikiaje mzee?
Hiyo ni kitu cha kawaida tu, ni sawa sawa na wewe nafikiri East Africa ni kwa babako hapo. Sitakaa mwishoni utaondoka, utaenda kuishi na mtu mwingine utaondoka. Huwezi kusema kwamba eti utakaa hapo East Africa ni kama ni kwa baba ama kwa mama, kwa sababu atatoka mtu mwingine mwenye kidao kikubwa, atakupa hela wewe na utatoka hapo. Ndio maisha yako hivyo. Na mimi wale nilikuwa sijawaandikisha mikataba wala sikuwaambia kwamba eti mkae hapa kwangu milele. No, hapana.
Sawa. Watu sasa hivi wamtegemee 2020 Dully Sykes anakuja na album au EP kama anavyofanya vijana wengine.
No. Mimi mambo ya album na EP hayo sipo huko, ila nasubiri hili janga la corona lipungue kidogo ama liishe kabisa. Mungu inshallah tusaidie, tuendelee na kazi kama kawaida, sababu kiukweli tunavyoweza kutoa kazi kwa sababu hatujui corona mwisho wake ni lini, na tukapoteza nguvu hiyo, nguvu yetu ya nani.
Na pia labda tumuone pia mzee mwenzetu bwana Dully Sykes mwaka huu pia naye anavuta jiko kama mzee mwenzake Q Chillah alichofanya.
Inshallah, sababu mke analetwa na Mwenyezi Mungu, kama Mungu ataniletea nitavuta.
Wewe umejipangaje kuhusiana na hilo before Mwenyezi Mungu aje? Wewe umejipangaje mwenyewe kwa mwaka huu labda?
Ndoa hujipangi mwenyewe, ndoa inaletwa na Mwenyezi Mungu. Mke bora anakuletea Mungu. Ukitaka kujipanga mwenyewe ndio utaoa, kesho utaacha. Kwa hiyo mimi nakuwa kama ndugu yangu Chila, tasubiri Mwenyezi Mungu aniletee jiko, nitaoa.